Karibu Tuzo Online.
E bana, vibe la mashabiki wa Yanga hao baada ya kwenda katika hatua ya makundi CAF Confederation Cup, mchezo ambao umechezwa kule nchini Tunisia, Aziz Ki akifunga goli katika kipindi cha pili, ikiwa ni rekodi ya kipekee kabisa katika kipindi cha pili. Mama si bwana
Sana. Unashangilia nini wakati mwaka jana sisi tunaposhangilia kwenda kwenye kombe hili, wao walisema sisi tunakwenda kombe la walioshindwa, si ndio? Je, mimi nawauliza, wao wameenda kombe la waliofeli?
Bwana, kwanza sawa Bwana Duma, dakika 90 kwanza umezionaje Yanga akipindua meza kibabe kabisa?
Yanga wamecheza vizuri. Klabu Africain sio timu, hawana uwezo wa kuisumbua Yanga. Ilionekana Taifa walicheza vizuri. Taifa kilichoangusha Klabu Africain walikuja na plani moja ya kwenda kuwazuia Yanga, lakini kule kwao wamekwenda kufunguka. Kilichowakuta ni kwamba wamejisahau kwenda kulinda, kilichokuta ni kufungwa goli moja. Sawa, tunashukuru Mungu, Yanga ametulindia pointi zetu, wametupunguzia mzigo.
Mzigo upi?
Mzigo mzito wa kwamba mzigo wa kwamba kila siku Simba awe ndio mtu wa kuzikusanya pointi na kuwachukua watu wanne kwenda kimataifa.
Mzigo gani?
Tunashukuru Mungu wamepata ushindi. Vinginevyo ukitoa ugonjwa wa corona au ile nyingine wanaita wala miogo, klabu ya Yanga ndio ilikuwa ndio timu inaongoza kwa kuibisha taifa.
Bwana, nyinyi mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani sana Yanga waweze kutolewa kwenye hii hatua. Wewe binafsi umefurahi, umeyapokeaje matokeo?
Ni wengi walikuwa wanatamani, lakini tukirudi kwenye utaifa, mimi nilikuwa natamani washinde kwa sababu Waarabu wana kitu kimoja, wana kwamba sisi tuwafunge wale watu weusi tu, kwamba sisi twende, au sio? Lakini kwa sababu wameshinda Yanga, sio mbaya, wamezidi kuhifadhi Simba, kuhifadhi pointi na kumhifadhia Simba kwamba ndugu yangu Simba, na kupunguzia mzigo. Umejitahidi sana, sawa Simba umejitahidi sana sana. Kwa hapo ulipofika ndugu yangu, ngoja nikusaidie kidogo, hizi pointi zisogee kidogo. Hivi tunachokifanya Yanga kwenda hatua ya makundi ya walioshindwa na Simba kwenda Yanga walioshindwa.
Walioshindwa na kina nani sasa?
Hili kombe linaitwa lile
Nyinyi mwaka jana si mlicheza hilo?
walituita leo wanashangilia, umewamulika na kamera vizuri wakati wanashangilia. Sisi mwaka jana tulishangilia tukaambiwa ni kombe la walioshindwa, si ndio? Leo wanashangilia wao. Je, hili kombe la walioshangilia wao ni kombe lipi? Si lile walioshindwa
Ndio nikuulize wewe sasa.
au sio kombe lile? Ah, na mimi nakuuliza wewe ndugu mtangazaji, sio kombe walioshindwa?
Hamna, hii ni kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho. Kwa taarifa yako, pale Ulaya sasa hivi kuna makombe haya, kuna ligi ya mabingwa, kuna Europa, kuna Conference, si ndio? Ukitolewa ligi ya mabingwa unakwenda Europa League, si ndio? Kule Europa League ukifeli na kwenyewe unakwenda Conference. Conference
Sasa unazikubali mbinu za Profesa Nabi?
sizikubali kwa sababu kama
Pindua meza kibabe.
sizikubali. Kama nikitaka nizikubali mbinu za Profesa Nabi, angeshinda nyumbani kama tulivyofanya sisi Simba. Tunashinda nyumbani,
Lakini huoni kama ni ushindi wa kibabe sana kushinda ugenini?
sio wa kibabe.
Kwa nini?
Ndondokela, bahati nasibu ipo, napenda bahati nasibu ipo, bahati ipo.
Bahati nasibu.
Klabu Africain sio timu ya kwenda kuisumbua Yanga.
Nyinyi si mlisema watafunga mpaka 7?
Wapo waliosema kwamba wataenda kufungwa, lakini ukiangalia Klabu Africain na uwezo wa Yanga ni mbali. Ushanielewa? Yanga wako vizuri, wamekwenda wamecheza kwa nidhamu, accuracy ikiwa juu, wakiperform kwa hali ya juu. Ukiangalia wachezaji walitulia, hawana papara, hawana wenge, walicheza kwa standard ya mwalimu wanavyotaka, sawa. Na ndio maana Klabu Africain walipaniki na kufika hatua na kushindwa ku maintain wapinzani wao. Yanga walistahili kushinda mechi ya leo, hata na mechi ya kwanza walistahili.
Nini nyinyi ambao kinawakamisha sana? Naona kama ligi kuu mnaswasua kidogo.
Blaza, ukiniwekea pilau na makande nitachagua nini?
Hawana timu. Hawana timu. Hawana timu.
Ukiniwekea pilau na makande nitachukua pilau.
Simba hawana timu. Hawana timu.
Sogea kwa hivi kidogo.
Hawana timu. Hawana timu.
Blaza, mimi ninakuja na milioni 600, si ndio?
Hawana timu.
Unaniletea bilioni 1 na milioni 400, nitachukua ipi? Alafu katika bilioni 1 na milioni 400 nacheza michezo minne, nachukua bilioni 1 na milioni 400, si ndio?
Wewe.
Hawa wanacheza michezo 30, unachukua milioni 600.
Ngoja nikuulize. Ngoja nimuulize swali. Ngoja nimuulize swali. Bila huku utaenda kule? Njoo hapa. Bila kule utaenda kule?
Shughuli ni wana Yanga hiyo.
Bana, njoo tumalizie.
Shughuli ngoja bana, inatosha hivyo.
Njoo, mwache tumalizie. Bila ngoja, bila hapa kufanya vizuri hapa.
Ngoja tuongee wana Yanga.
Tuangalie kamera hivi.
Bila kufanya vizuri hapa, kule hauendi. Unatakiwa uanze kucheza vizuri nyumbani, alafu ndio uende kimataifa. Wenyewe wanaosema kwamba kimataifa wenyewe ndio wanaojua mpira. Wameleta nini? Wameleta nini Tanzania?
Alafu waambie
Alafu jambo lingine wanajiita timu kubwa. Leo umeona Singida Big Star pale wamewafanyia nini? Mpaka Singida wanajifunga, wanawasaidia yani. Simba timu hawana. Wameingia kwa papatu papatu. Na nakwambia mwisho wao kwenye makundi.
Mwisho wao kwenye makundi.
Mwisho wao kwenye makundi.
Lakini wameshinda mechi zote, in and out.
Wameshinda, wamekutana na nani? Wameshinda, wamekutana na nani?
Wamecheza na Nyasa Big Bullet lakini
wale Mandemba
Nyasa na nini?
na Premier.
Nyasa na nini?
Malawi kuna mpira bwana na Angola wamekutana uza
Tunaenda kwenye makundi.
Wewe umecheza na Zalani, umefunga Zalani.
samaki wale. Wamekuta uza
Wewe unacheza na wanajeshi wanamaliza mazoezi ya jeshi, unakuja kucheza nao unajisifu, au unacheza nao nyumbani kwako.
Zalani tumewatoa. Zalani tumewatoa leo Club Africa.
Aya, Al Hilal ulimtoa.
Nakwambiaje?
Al Hilal ulimtoa.
Ngoja nikwambie kitu.
Al Hilal ulimtoa.
Nisikilize kwanza.
Nikusikiliza nini? Huna mada, huna fakti.
Kwanza Tanzania, nisikilize, Tanzania hii hapa. Katika timu ambayo inaweza kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania ni Yanga. Na ukifuatilia, nisikilize basi, nisikilize basi.
Mama! Kienda nje tano.
Nisikilize.
Nakusikiliza, twende hapa.
Ndio maana wakati Yanga inaondoka, mimi nilienda Taifa na airport kuwasindikiza.
Ndio. Ndio.
Na nilivyohojiwa pale nilisema kwamba Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kufanya vizuri katika mipaka nje ya Tanzania.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio, kwenye kombe gani?
Na imani kwamba tutaleta kombe kwa sababu tulishaanza kuleta Kagame.
Kwenye mashindano gani? Kagame mama ameshakufa.
Kagame sasa hivi ndo Yanga ambayo alikuwa na historia kulichukua nje ya Tanzania.
Ngoja Kagame,
Ndio maana Yanga akiwa nje ya Tanzania anacheza vizuri kuliko akiwa Tanzania.
kombe la Kagame analosema yeye, mtu anaongoza kwa kulichukua mara nyingi ni Simba.
Huo ndio ukweli.
Ushanielewa? Huyo Simba ndani ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania.
Huyu ana miaka 24, ligi ya mabingwa, ligi ya wanaume, hatuongelee ligi ya wanawake kina Arsenal. Ligi ya conference hapo wanacheza wao Yanga, ni ligi ambao watu ambao hawajatahiriwa. Tunasema ukweli.
Usiongee matusi.
Sio matusi. Sio matusi. Watu ambao hawajaenda jando sio matusi. Tohara inasemekana mpaka serikalini.
Brother, mwambie.
Toa atatuvurugia. Ngoja, ngoja tuojue wenye nchi yao.